Itanipa starehe.
Mm. Niseme ni sababu ipi ama ni kwa nini hasa inapo mwanaume anapokosea mke anatakiwa kwenda upande wa mke kwa kawaida ilivyozoeleka mtaani, lakini sijajua kisaikolojia utatuambiaje hapo kwamba mume anapokosea mke hatakiwi kupeleka haya matatizo ya mumewe kwao yeye mke anatakiwa kwenda kwa upande wa mume, na mume anapokosewa na mke hatakiwi kupeleka kwao yeye, lakini anatakiwa kupeleka kwa upande wa mke. Hili lina afya gani?
Kwa sababu unajua mambo ya mazungumzo ya watu wawili kunakuwa na dynamics, yani kunakuwa na mabadiliko ya mara kwa mara.
Mm.
Mweza kuelewana na ushaenda kuambia wazazi wake. Wao watakuwa wanachochea, huyu bwana huyu hakufai, wakumbuka juzi amekukosea adabu.
Mm.
Lakini ukienda kuambia ndugu zake sikute wamjua kwamba huyu mtu huaga ni kibaka, huiba.
Mm. Eh.
Sasa watamuita, bwana tumekuozesha tukajua utapona, kumbe bado bwana. Saizi ushaoa bwana. Hebu kwa responsible bwana.
Mm.
Unatutia aibu bwana.
Mm.
Atasemwa pale, atarudi kwako. Ah, wewe umeenda kunisemea kwa mama. Unamwambia bora nimeenda kwa mamako, ningeenda kwa wangu leo leo na hii ndoa ningekufa.
Mm. Ndio.
Na wewe utakapoenda binti mtoto wa kiume ukaenda kwao ukasema bwana huyu ni mchafu bwana.
Mm.
Nimesema mimi mpaka nikachoka. Wale wenyewe waijua siri ya mtoto wao, watamuita bwana tulijua ukiolewa bwana utaacha, kumbe bado. Na watoto wote ulionao utakimbiwa na huyu mume. Hakuna mume mzuri dunia hii kama huyu. Tulia Lela, usifanye hivi tena.
Mm.
Lakini ukienda kwenu, haya anajishaua kijaga kwenye harusi ananukia, kumbe ni kichafu.
Mm.
Hiyo ndo hasara yake.
Okay.
Yaani utakavyoenda kwa watu wake wanamjua, sikakuwa pale pale.
Unamjua.
Kama sisi watu wote nyumbani wajulikana, huyu ni mtundu, huyu ni mstaarabu, huyu ni mtu urahimu, huyu mtu nafsi yake haijali.
Mm.
Kwa hiyo utakapoenda kunisemea kwetu, watu wangu watajua.
Mm.
Maana wenyewe wananijua, au kaka zangu wanajua.
Mm.
Wanajua Lela huyu tumemuozesha lakini ana kipengele.
Mm. Kwa hiyo ina afya kumbe kwamba ana
Ina afya sana tu. Tena hata anaweza hata wasiniite wote, wakamtuma mmoja tu fulani, mpigie simu Lela, mwambie ana kipengele fulani, akichomoe haraka.
mm.
Sisi hatutaki.
Mm.
Sisi hatutaki, tujue ataacha, kumbe bado. Watu wake wanamjua kuliko wewe, amini usiamini.
Wanamjua. Okay.
Usitake tu kutafuta ile usawa na ndugu zake, huwezi kuupata.
Mm.
Kwamba eti oh, mimi nataka niungane na mawifi ili mume anipende, haiwezi kutokea. Hawezi kukupenda wewe kuliko jamaa yao.
Mm.
Wao wewe ucheze nafasi yako na wao wacheze nafasi zao.
Nafasi ya mm.
Usitake kwenda pale kwa sababu eti yeye anakufanyia ubaya ukaungane na ndugu zake eti mfundishe adabu.
Mm.
Wakitoka wanampigia simu, bwana yeye kapanga kufundisha adabu.
Mm. Sasa muda nilipata nani moja hivi kwamba kuna mwanamke unajua kwa nini nilikuuliza hii kununa mwisho lini? Kuna mwanamke mmoja alinipigia simu anasema mume wake alikuwa anataka kufungua biashara ya duka, lakini akawa amemwahidi yeye kwenda kuuza duka hilo. Unaona eh? Na duka ilikuwa katika mipango ya mwisho kabisa na ilikuwa linategemewa kufunguliwa siku ya Jumamosi wikiendi. Unaona eh? Lakini kwa bahati mbaya kabla ya Jumamosi haijafika kukatokea mikwaruzano, yani kama vile mizozo pale. Mwisho wa siku wakawa wanaishi kwa kununiana, kila mmoja anajua yake tu, wanapishana tu, asalamu alaykum, wa alaykum salam.
Ana uhakika mnuno wa ujaja kwa sababu ya duka lishafikia.
Mm. Nadhani wapo muda mrefu ndoani, wapo muda mrefu
Yaani kwamba sasa si anatakiwa akasimamie yeye duka. Labda mtu kashapata mtu wake mwingine wa kusimamia.
akasimamie. Na kitu kingine ni kwamba mume ameoa na mke mwingine, kwa hiyo kuna uke wenza hapa, lakini alikuwa anataka huyu mke mkubwa ama mke wa kwanza ndo akasimamie, na walishaelewana hivyo.
Ndio asimamie duka.
Siku zimepita, baada ya muda kumbe hata kuna dua ambayo inaenda kufanywa kwa ajili ya lile duka. Unaona eh? Huyu mke hapa ndani hajui. Unaona eh? Sasa mke amejuaje kwamba kuna dua?
Kuna siku alikuwa anampigia shemeji yake, mdogo wake mumewe, kwamba nataka niwalete watoto waje kushinda huko siku fulani, unaona. Basi shemeji mwisho wa siku akamwambia sawa, haina shida, hakuna tatizo. Vipi kwenye dua utaenda? Dua gani? Si dua ya kufungua duka.
Haula, watu hawakunyimi vitu, wanakunyima kula tu maneno.
Unaona? Akasema yeye hajui chochote. Sasa akawa amenipigia simu kusema sasa mimi hapa nafanyaje na kipi ambacho kama mimi ndo nilikuwa nimeambiwa kwamba nitaenda kuuza hili duka, alafu leo hii hata ufunguzi wake nimenyimwa kujua, hivi mimi nina changu na nini niweze kufanya?
Maskini.
Nilikosa jibu madam, mimi sio mzuri sana katika mambo hayo. Kwa hiyo nikaliweka na nilimwambia kwamba nitamrejea kama nasikia hivi sasa. Nilimwambia kwamba nitakurejea na marejeo yenyewe ndo haya. Madam, mtu kama huyu nadhani duka bila shaka limeshafunguliwa hivi sasa.
Limeshafunguliwa na anayeuza hajajua kama ni nani.
Sijapata mwendelezo ule sasa, kwa sababu nadhani ilikuwa kama sio Alhamisi iliyopita, ni Jumatano nilipoambiwa hili. Unaona? Kwa hiyo inawezekana limeshafunguliwa na sijui sasa hivi sasa anayeuza nani, lakini kwa dalili ilikuwa inaonyesha kama yeye tena hayupo kwenye lile.
Unajua, nitamshauri kama dadangu au kama mimi nafsi yangu.
Ndio.
Mara nyingi vitu vinavyotumiza ni vitu ambavyo tulivitarajia au tulikuwa tumeamini. Na ni asilimia chache sana katika huu ulimwengu mtu akakuahidi kitu na akakutimizia. Alafu ufahamu kwamba kuna watu ambao wanaweza tu kukuambia kitu kwa sababu hawakuheshimu. Yaani mtu anakuahidi jambo kwamba nitalifanya kwa sababu tu hakuheshimu. Kwa anaahidi ili aivunje, ili akuthibitishie kwamba sikuheshimu kiasi gani. Sasa uwe na uwezo wa kusoma vitendo vya mtu kuliko maneno ya mtu. Kwa sababu mwanaume ni vitendo, mwanamke ndo maneno. Kwenye mzunguko wa mambo ambayo mume wake amefanya ni mzunguko wenye sehemu moja yenye kuonyesha dharau. Sawa? Kwa sababu hata kama tumegombana, ambao ni kawaida sisi tugombane kama wanadamu, huwezi kufanya dua ukaninyima mwaliko au taarifa. Yaani mimi siwezi kuambiwa taarifa ya dua kuhusu duka lako na mdogo wako. Tena kwa umbea, je, utakuja? Yaani hiyo nimesikia bahati mbaya.
Ndio.
Ni kama msiba ya akhi. Hauwezi kusema sijaja msibani kwa sababu sijaalikwa.
Ndio.
Kwamba hata kama hawa jamaa hamusikilizani, wakifiwa unaenda kwenye matanga. Hata kama hawa watu hamuswali msikiti mmoja, wakiwa na matanga mnakwenda, kwa sababu nyinyi wote ni wanadamu. Ndio mambo ya dua. Yeye alivyosikia dua kwa shemeji yake, alitakiwa kwenda. Alitakiwa kwenda kwenye dua kwa sababu dua ni ya Mwenyezi Mungu na anaita watu kwenye dua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu, si mumeo. Sawa?
Ndio.
Utakapotoka kwenye dua, dua ishasomwa na wewe unaweka nia yako ndani. Uzuri wa kwenda kwenye dua ni nini? Wao wakiwa wanasoma dua na nyinyi pia mwambiwa mweke nia zenu. Na wewe weka nia yako katika ile dua. Dua inasomwa, dua ikishasomwa utarudi kwako. Akikupa funguo uende dukani, alhamdulillah. Asipokupa funguo na wala huhoji. Na hapo ndo hekima ilipo. Na hapo ndipo tutakapojikomboa kiuchumi. Kwa sababu kama ungekuwa na duka lako, ungesubiri duka la mtu. Na si ajabu hakutaka kumpa hilo duka. Dhana, sitaki kuweka dhana sana, lakini namtafsiri tabia zake. Hakutaka kumpa duka. Kwa na kutafutia sababu nikukere, ureact ili nikunyime. Ni kama mtu kwa kuchoka, anataka kukuacha. Anakupiga matukio, ureact ili aseme unanireactia na kuacha. Ni kama mwanaume anakuomba hela ikiwa amekuchoka. Walai.
Madam.
Walai nakwambia. Uko naye kwenye mahusiano mwaka baada ya miaka miwili, toka mjuane hajawahi kukuomba naomba 5,000. Na anafanya kazi.
Na unajua anafanya kazi na anapata mshahara kukuzidi. Alafu anakuambia mke wangu naomba 100,000. Na anajua wewe upo nyumbani huna kazi. Maana yake nini?
Hakutafutia sababu.
Na wewe hajawahi kukuhudumia. Yaani yeye ana kazi, wewe unajihudumia mwenyewe. Sijasema mtu anayehudumia. Hapa namuongelea mtu ambaye hakuhudumii.
Hahudumii.
Na anajua wewe huna kazi. Na yeye toka amekuoa mwaka wa 3, yeye anapata kipato kuliko cha kwako. Lakini hakupi. Anatoa mahitaji ya muhimu, mfano labda chakula, maji, umeme. Unamwambia mimi sina kazi. Anakuambia chukua kwa mama yako. Anakupenda? Sasa ili akupe sababu ureact, agombane na wewe, ndo anakufanya vituko sasa. Ili ureact au ili uende kwa mamako kumchukulia hela. Ukimpa hela hana hasara. Na ukimnyima ananunua ugomvi. Ndio hivyo. Kama huyu mke huyu anasubiria Jumamosi nimpe mfunguo wa duka.
Ndio.
Lakini mimi nishapewa na washauri huko ushauri kwamba mke wangu nimnyime duka, nimpe ndugu yangu duka, au duka nilisimamia mwenyewe, maana wanawake hawa wana tamaa ya mali, atachukua mali yangu. Ndio hivyo wanavodanganyana. Au nimpe huyu mdogo maana akapiga fitna mpaka huyu mkubwa nimnyime duka. Sasa ili nipate sababu huyu aachie ile duka bila mimi kutumia nguvu nyingi, mimi najinunisha. Ili mke wangu akireact nimnyime ile duka. Sasa mke hajareact, wewe kununa. Unafanya nini? Simwaliki dua. Ili asikie kwamba dua hajaitwa, asikie hasira, asindai ile duka. Sasa wewe lazima uwe na uwezo wa kusoma akili ya mtu. Na sisi tunaishi na nyinyi tu, lakini tuwawajua kwamba nyinyi ni watu saa nyingine mnaweza mkashauriwa hata na mtoto mdogo, na ukachukua ushauri wa mtoto mdogo, ushauri wa mkeo usiuchukue.
Ukaupuuza.
Sawa? Na si ajabu mke wake huyu ndo katoka naye mbali, lakini anasikiliza ushauri wa watu ambao hata alipokuwa hana alikuwa hawezi kumsaidia. Sasa lazima uwe na uwezo huo. Kama natusikiliza namwambia, lazima uwe na uwezo wa kusoma kwa nini kitendo hichi kimetokea. Usijiulize kwa nini umeanguka. Niliteleza wapi mpaka nikaanguka. Sasa ukishakuwa na nguvu hiyo, hata mtu mkute juu ya meza anakuita wewe ni mbaya, wala hutomshusha chini umwambie wewe mimi ni mbaya, shuka chini nikueleze. Utamwambia bwana ongea, do your worst. Ongea, ukimaliza kuongea utaketi. Si kazi yangu mimi, kazi yangu ni kuongea, lakini sio kukua nikishaongea tena nianze kukuaminisha kwamba ninachoongea ni sahihi. Wewe mwenyewe utakavyoelewa.
Ndivyo.
Sasa lazima wanawake wote mufike hiyo level ya akili na ya kufikiria matendo nyuma, kwamba haya matendo haya, nyuma ya haya matendo kuna nini? Kwa sababu shida sio mke mdogo wala washauri, shida ni yeye kwamba haja kuamini. Kwa sababu mtu akikuamini hata itwe na dunia nzima aambiwe, atasema hapana, la, mimi niko na fulani. Kwa sababu kama yeye loyalty yake, ule uzalendo wake kwako wa kulegalega, hata akisikia king'ora tu atasema yeye kweli kinamfuata Lela kikamkamate. Lakini kama amekushiba, hata asikie watu wanatangaza, atakupigia simu, watu wanatangaza hapa, ni kweli Lela umefanya?
Ni kweli penzi haligawanyiki?
Nadhani ndio maana wakasema wajitahidi. Nadhani ile aya ndio maana inasema wajitahidi kufanya. Ndio maana ile aya inasema wajitahidi kufanya. Wanasema nini, usawa ama nini sijui. Na sijui tafsiri yake zaidi, lakini ndio maana wanasema wajitahidi kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kutimiza 100 kwa 100. Wajua ilikuwa story ya moja, bwana mmoja aliishi na mke wake. Mke wake akawa anamwambia, bwana, mimi hii nyumba imeniingia upweke sana. Siwezi kuishi na wewe tu. Naomba uoe mke wa pili. Ni wewe mke wa pili? Asema yeye, nataka uoe mke wa pili kwa sababu nataka challenge ya mapenzi yangu mimi na wewe. Yaani kama moto kati yetu umekufa. Sasa nataka kitu cha kuibua moto kati yetu. Ukiwa kwake na mimi nikiwa kwangu, nijipime ni jinsi gani naweza kukupenda mume wangu, uzidishe mapenzi kwangu au uzidishe mapenzi kwake. Sasa mume wake yaonekana ni kama ana akili sana, nataka kumpongeza. Akaniambia, Lela, mimi sikuoa mimi. Nikamfuata mwanamke tu nikamwambia, bwana, niliyemuoa ni huyu.
Anasema nilichukua picha tu. Kaambia huyu ndo nimemuoa. Na Mungu akipenda mwezi wa 6 nitamleta nyumbani. Lakini sasa hivi yuko mkoani kwao ndiko anakofanya kazi.
Mm.
Asema akashtuka, na yeye ndo aliniambia nioe.
Mm.
Asema akashtuka. Alivyoshtuka akaniuliza, fulani, huyu mke yuko wapi? Kwa sababu kwanza ni mdogo kiumri kisha mzuri pia wa kisura.
Mm.
Akamuuliza huyu mke yuko wapi? Akamwambia huyu mke yuko sehemu fulani.
Mm.
Anafanya kazi gani? Akamwambia huyu ni bosi katika kampuni yao, yeye ndio mkurugenzi.
Mm.
Ha! Kwa hiyo umeenda kunitafutia msomi?
Mm.
Kivipi? Si umeniambia ni wewe mke ile akupe challenge.
Mm.
Kwa hiyo hujaona mtu wa kumuoa isipokuwa umeenda kuoa msomi. Ndio aje hapa nionyeshe mimi kama mimi sijasoma. Sijajua kama una tabia mbaya hivi mwanaume, una roho mbaya sana wewe. Asema akamaliza maneno.
Mm.
Akamwambia sasa unasema nini? Mimi sina cha kusema, endelea na mke wako.
Mm.
Asema nikaongea na wenzangu walikuwa wanaenda katika mihangaiko hii ya kutafuta riski za pembeni.
Ndio.
Nikawaambia bwana, nyinyi ile kazi yenu ya usiku na mimi siku moja nipangeni, niwe nakwenda na mimi.
Mm.
Kwa nini wewe ulisema huwezi kuondoka kwako? Akasema kuna utafiti wangu nafanya.
Mm.
Akapangwa, ile siku alipopangwa akamwaga siku mbili kabla. Bana, zamu ya fulani imefika, bidi niende kwake sasa.
Mm.
Ndio unaenda huko? Lakini ni mbali. Akamwambia kama amenitumia tiketi ya ndege.
Mm.
Ha!
Eh.
Sijajua kama waweza kunisaliti namna hii fulani.
Mm.
Wewe unatumia tiketi ya ndege unaenda kwa mkeo. Mimi hata siku moja hujawahi kunipandisha ndege. Akaambia mimi sijapanda mimi. Amekata yeye tiketi, wewe ujue uchumi wangu.
Mm.
Na ninachokipata nakuletea wewe. Wewe ndio unanipa nimpe yeye na nyingine nitumie mimi.
Mm.
Mimi nimekata tiketi ya ndege na pesa gani? Pesa yote unaishika wewe.
Mm.
Yule labda ananihurumia ndio maana amenikatia ndege. Ah, kwa unasema mimi sikuhurumii. Akasema, kisha pomaliza nikamwambia basi nipange begi langu mimi naondoka. Anasema nafika kule kwenye ile kazi ya usiku, naangalia hajaweka mswaki wala dawa ya meno.
Mm.
Asema akampigia simu. Mbona hujaweka mswaki na dawa ya meno? Kwani wewe si anaweza kukata tiketi ya ndege anunue na mswaki?
Mm.
Asema nikanyamaza, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamwambia sasa huyu bwana Ijumaa aje hapa, tutakuwa naye hapa.
Ah, kwa hiyo asharudi.
Akarudi nyumbani alipotoka ile safari yake usiku, ile kazi yake usiku.
Eh, ile safari
Akarudi na pesa akamkabidhi.
akarudi.
Akamwambia bwana yule mimi kanipa pesa.
Mm.
Kaniambia hizi za matumizi zitatufaa, wewe tunza. Sasa tishike haramu mimi. Maana yeye kashazoea kila akifanya kazi amkabidhi mkewe pesa.
Kumbe eh, mm.
Sasa sikasema wenzangu akanilipa mimi nikarudi na ile pesa nikamwambia mke wangu yule kasema chukua hii pesa utunze kwa ajili ya kutunza familia yetu, wewe ndio utagawa matumizi ya nyumba mbili.
Yeah. Mm.
Anasema pesa haramu sishiki mimi.
Mm.
Na yeye ndo kasema uoe. Kwamba yeye ataka challenge, yani mtu wa kumpeleka puta ili amhudumie mume itakavyo ipasavyo.
Mm. Ndio.
Sasa akasema alivyosema vile na mimi nikaongeza msumari juu. Ijumaa namleta tweje tuishi naye hapa. Na kwa sababu bado sina uwezo na yeye akaunti zake bado zimezuiliwa, tunataka tununue nyumba, lakini twaomba tutumie chumba cha uani cha fulani. Huyo fulani ni mtoto wao wa kiume.
Eh.
Tutumie chumba cha uani cha fulani, siku mbili tu nyumba yake ikisha tengenezwa usafi hapa, atahamia kwake kwenye mji wake.
Mm.
Hamna neno. Asikae tu sana siku mbili kamili. Akaambia siku mbili kamili. Asema nikanunua mdoli, nikavalisha nguo kama mtu, nikaja naye nyumbani.
Mm.
Nilipokuja naye nyumbani ule mdoli nikambeba. Yaani amembeba ule mdoli.
Amembeba si unajua eh.
Alafu akamfunika. Akakutana naye barazani. Wewe mbona umembeba? Asema huyu kachoka sana. Nataka nimweke ndani nimpumzishe kidogo.
Mm.
Maana ametembea, hata siku moja hujawahi kunibeba. Unambeba huyu tu. Akamwambia sasa wewe mimi nitakubebaje kwa mwili huu?
Mm.
Fanya mazoezi nitakubeba.
Eh?
Akasonya, asema akanisunya akaondoka.
Hey, alikuwa anamuona vile.
Akamlaza kitandani, akafunga mlango akaenda kazini. Mbona umefunga? Asema nimefunga kwa sababu amesema amechoka sana, anataka kupumzika. Mimi naenda kazini, jioni nitarudi.
Mm.
Asema amekaa kazini, apigiwa simu, njoo nyumbani, matatizo makubwa sana ametokea. Asema yeye kuna nini? Asema mke wako mimi kanipiga. Mke wangu kakupiga? Mke wako mimi kanipiga.
Aha.
Mke wangu kanipiga. Niandalie fimbo.
Mm.
Nakuja hapo hapo tumwadhibu. Asema nikaenda nyumbani nikamkuta mke jicho imekuwa jekundu, kisha nguo yake dira imechanwa chanwa.
Mm.
Akaniambia mimi mke wako kanipiga. Akaambia hamna neno. Nenda yuko kitandani pale kalala, mwamshe uniletee hapa. Mwamshe mwambie mume wetu atuita pale sebuleni. Nitampiga leo mpaka nieleze kwa nini amekupiga.
Ndio.
Mke akaenda kafunua, kumbe ni plastiki. Hawezi kuja, kaa chini analia.
Doli.
Kamfuata. Mbona hutoki? Ah, mume wangu nisamee, nimeingia kwenye mtego. Aibu kiasi gani? Mpaka kaenda kwao. Akamfuata kwao akamwambia bwana wewe usiwe na haya sana, rudi bwana tuendelee na maisha. Acha umbea. Sasa mimi nawaambie ni wanawake. Wanaume wako na staili za kukupima akili yako iko vipi. Sasa wewe unaweza kumaliza maili kumbe mwenzako amekupiga kwenye mtego. Na ukaingia mtego, chambo ukaila yote chambo mpaka pini ukala.
Yaani kana muona vile alivyoumia jicho na
Kajipiga, sijui kama shoga yake akampiga na gauni wakajichana gauni. Sasa aibu kiasi gani? Kila ukimwangalia wewe mwanaume utakuwa unaona haya kwa sababu wewe ni muongo kisha mnafiki.
Na wakati mwingine hata kama ukimwambia cha ukweli, yani
hauna thamani tena kwa huyo mwanaume, kwa sababu sidhani kama atakuamini tena. Kwa sababu kama unaweza kusingizia plastiki. Na kumbe maskini anakuaga anaenda kwenye kazi, anaenda kwa mke, kumbe mwenzako anaenda kwenye kazi. Anakupima tu uingie kwenye mfumo. Sasa unaingia kwenye mfumo na unajivunjia heshima yako. Lakini ungekuwa mtulivu, ukaacha kusema sema ovyo, niolee mwenzangu nipate challenge. Na nikakwambia mwenzako ndo wewe utafute ufundishe.
Ndio.
Tafuta mafundisho, ambie jamani mimi nataka challenge, nataka kuongeza msisimko katika ndoa yangu, nisaidieni. Wewe unaenda kushauri vitu ambavyo wavijua, huwezi kuvimudu katika nafsi yako. Ni kama wanaoingia kwenye ndoa sasa. Ukiingia kwenye ndoa unaambia, oh, mimi hamna neno, nitahudumia nyumba. Ada utaweza kulipa kila baada ya miezi mitatu. Kuna watu wanalipa ada mpaka $3,000 kwa miezi miwili. Utaweza kupeleka? Je, mwanaume akikwambia sawa, umesema wewe utajihudumia mwenyewe, mimi watoto wangu nataka wasome international school, waweza kuwapeleka? Kwa usivaevae vitu tu hujui kwamba, yani wewe usipende kuongea ongea vitu tu. Hasa ukiwa mtoto wa kike ndio inabidi ujifanye mvivu kila kitu. Watu wakiwa wanaongea wewe unakaa kimya. Uwe mtu wa kutega tega. Ndio yani hiyo kifupi tufanye hivyo. Uwe mtu wa kutegea mambo. Haona ulivyojimaliza sasa. Kumbe umechaniwa dera na plastiki. Nani anaweza kuchana dera plastiki gani? Wale midoli wale tunawavalisha nguo madukani eti lile bwana.
Haiwezi kufanya chochote.
Sasa umeenda kumwamsha, imebidi abaki chini analia, maana ameenda kumwamsha chombo kumbe ni mdoli.
Na hili inatoa funzo gani kwa wanaume? Kwamba kuna baadhi ya wanaume wanaambia wanawake zao, mimi ukinifungulia tu biashara hapo nenda kaoe. Ukifanya hivi, wanaume wanatakiwa kujifunza nini katika hili?
Naongea kama mwanamke. Hamna mwanamke anayekubali uke wenza kikawaida kawaida, yani sio jambo rahisi kwake. Usiende kwake yani unamwambia ni kabla unataka kutema big G. Wasema kisha uondoke, hapana. Ni jambo la kumwandaa kisaikolojia, maybe 5 years. Umemwandaa, mpiga tuition ya kisawa sawa. Kwa sababu ni jambo la kiimani. Lakini wanawake wao sasa shida hatuna imani. Sisi tuna hisia. Na tukiwa na waume tunaona huyu ni mume wangu, inabidi nimemiliki mimi. Sasa tena ikiwa miliki sasa ni mbili, tunaona kama vile baadhi ya nguvu twapoteza. Sababu sisi twapenda vile kwa control. Sasa ikiwa tena kuna mtu mwingine anakuita na unaitika, najisikia vibaya. Kwa hiyo inabidi umemwandaa kiakili. Na kwamba mke wako akikwambia utafute mke, shekhe, usiingie katika huo mkumbo. Fanya uchunguzi kama aliofanya huyo ndugu yangu. Taratibu tu utakuja kujua nia yake hasa ni nini.
Sasa madam, kuna matukio huwa yanatokea. Kwa mfano kama kuna tukio limetokea kule Mbeya. Sijui kama ulipita kwenye mitandao na ukaliona. Kuna mtu mmoja anaitwa Selemani. Selemani alikuwa na mkewe na wameishi kwa muda wakafanikiwa kupata watoto 6. Lakini Selemani akampata binti katika mtaa ule ule ambao alikuwa anaishi na mkewe, akamchukua akaenda kuishi naye Kyela kutoka pale Mbeya mjini. Unaona eh? Akatelekeza familia kwa zaidi ya miaka 10 akiwa hajarudi tena kuiangalia familia. Familia ikawa inakaa katika dhiki ya kutosha kabisa. Unaona eh? Watoto 6 na mama. Unajua eh?
Na mke labda hana kazi.
Hana kazi, hana kazi, hana kazi. Na makazi ambayo ni dhaifu sana. Lakini mwanaume akakaa na huyo binti huko Kyela, Mpaka aliposikia mke wake amefariki juzi tarehe 26. Unaona mume karudi kwenye mazishi, amekuja kumzika mkewe na nataka kuangalau kuishi pale. Unaona eh? Lakini sio kuishi hapo tu, picha inakuja ni kwamba spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ana taasisi yake ile ya Tulia Foundation Trust ile ambapo alikuwa amemwangalia yule mama pamoja na ile familia kwa jicho la kipekee, akaamua kuwajengea ili mradi waweze kupata makazi yaliyo bora, kwa sababu wametelekezwa na vitu vingine kama hivyo.
Tulia Foundation. Very good. Very good.
Na kwa bahati mbaya mama alivyoanza kuumwa pia alikuwa anamhudumia mpaka alipofariki.
Very good.
Mume karudi anasikitika,
Nataka kuharvest na hajainvest.
Sasa wananchi na majirani wakasema kwamba hawataki kumuona pale, hata kuzika asizike, aondoke arudi huko, kwa sababu kwa miaka yote hii hakuwepo.
Alikuwa wapi?
Alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini? Na kama ni binti, binti kamtoa pale pale mtaani ndo kaenda kushinda. Sio kwamba ametekwa huko alikoenda, labda kuna mahaba.
Alifanya decision.
Kafanya kabisa maamuzi kutoka pale, kaenda kuishi huko. Wanaume kama hawa, kuna wanaume wengi sana madam, ukiwa unaendesha kipindi kuna jumbe nyingi sana zinakuja kwamba wanaume hawahudumii familia zao. Mwanaume ambaye hahudumii familia tunamweka katika kundi lipi sasa, na kipi wakifanye wanawake ili kuhakikisha hawa wanaume labda warudi kwenye mstari? Hamna.
Mtu asiyehudumia yani anakuwa yuko hivyo. Na nataka tu niwaambie wanawake, asilimia kubwa, sijasema wote, asilimia kubwa wanaume wengi waliopo katika dunia hii, hasa hizi nyakati na huku katika ukanda wa Afrika, ni wabinafsi sana. Sawa eh? Asilimia kubwa ya wanaume walioko Afrika ni wabinafsi.
Kwa nini?
Na wanafanya mambo kwanza kwa ajili yao. Alafu pili labda kwa ajili ya watoto na wewe. Kwa ukishajua hiyo utaishi na wao kwa kujiandaa. Yaani kama ambavyo sasa hivi sisi tunaishi kwa kujiandaa, kwa sababu hii dunia ni njia, sisi wote tunapita. Saa yote tutakufa. Sawa eh? Kwa hiyo ukishajua kwamba wanaume wengi waliopo katika huu ukanda wa Afrika ni wabinafsi, maana yake ni kwamba kabla hajakusurprise inabidi wewe umejipanga. Yaani kama kifo, kwamba saa yote anaweza kukugeukia. Sasa kabla hajakugeukia inabidi umejipanga. Somesheni watoto wenu wa kike vizuri vizuri. Sawa eh? Wafundisheni kuwa watoto wa kike. Na watoto wa kiume wasomesheni vizuri vizuri, wafundisheni kuwa watoto wa kiume. Na watoto wenu wa kike msikae mpaka muhakikishe wana uchumi. Na watoto wenu wa kiume nao hivyo hivyo, msikae mpaka muhakikishe nao wana uchumi. Watakapowaona vijana wawili wenye uchumi, either sawa au waliopitana, lakini at least wote wana elimu, mambo haya hawezi kutokea. Sawa? Hata kama yakitokea yatatokea, lakini huyu mmoja atakuwa kwenye msaada. Tuseme let's say mji kama huo Mbeya una wahitaji wangapi?
Wengi.
Hata kama huyu madam atakuwa na hii foundation hawezi kushika kila mtu. Huyu mama amepata bahati, jicho likamuona. Kuna wakina mama wengi na uhakika 60% ambao wananyanyasika nchi hii lakini hakuna watu wa kuwaona.
kabisa,
Lakini hii nchi ina sekondari mpaka kata. Maana yake ni kwamba sisi ambao wakina mama tuna uwezo kuwasomesha mabinti. Mimi nilikwambia sisi watu tumesomeshwa na mama zetu. Baba zetu walikuwa wako mbio kutafuta maisha. Kwa hiyo simamia mzizi wa fitina uishi na wewe mwanamke. Yaani huu mzizi wa fitina wa kusema sijui kudhalilika, kukosa kazi, kukosa elimu, kata wewe. Mtoto wako wa kike mpe stahiki zinazotakiwa. Na mtoto wako wa kiume mpambanie. Na nyinyi mabinti ambao wazazi wenu wanajinyima wanawapelekeni shule, msifike kule shuleni mkajisahau kilichowapeleka shuleni. Kwa sababu wengine wakifika shuleni wanakuwa kama bendera fata upepo. Wanaanza kufuata makundi.
Makundi.
Sasa wewe umemaliza chuo, unaenda nyumbani na mimba ambayo hujaolewa. Wengine wanaenda mpaka na watoto wawili nyumbani. Na wanajua familia zetu sisi ni duni. Sasa hawa wazazi wengi wa Kiafrika Kama asilimia 95 ya wazazi wa Kiafrika wana mioyo ya huruma sana. Kwa kwamba nimekutolea hela, nimekopa, nimeenda kukusomesha na unarudi na wajukuu wawili sikuwataka, unaniletea na bado nitakulelea. Na wengine wanawaletea mama zao wale watoto na bado mama zao wamewasomesha wao na wawasomeshe na wajukuu.
Na wajukuu. Ni kweli.
Sasa wewe ni mtu binafsi kiasi gani? Kwa nini wewe usivute subra ukasema mimi navuta subra nitaolewa tu, au niache kufanya mambo ya kihuni mpaka niolewe, nitoe nichomoe huu umaskini nyumbani? Kwa sababu hiyo ndo stari yako. Tumetoka nyumbani ili tuweze kubadilisha hali za nyumbani. Si kama tumetoka nyumbani ili kuja kuwathibitishia watu kwamba sisi tuko sawa. Tumetoka nyumbani ili tuweze kuwashataa nyumbani. Kwamba nyumbani ilikuwa chemli, sasa tupeleke umeme nyumbani. Sasa watoto wengi wa kike hawafikirii kabisa mama zao. Na wewe unatakiwa katika hii dunia, mfano wa kwanza wa kuacha wewe ili usifeli, iwe ni mama yako ndo awe funzo lako. Kwamba mimi sitaki kukanyaga mama alipokanyaga. Kwa sababu mama zetu wao walikanyaga ambapo hapafai. Kwa nini? Hawakupata elimu sisi tuliopata. Na sasa hivi redio zinatoa elimu, mitandao ya jamii inatoa elimu, shule watu wanatoa elimu. Wenzetu mama zetu hata wengine hata darasa la 4 hata hawakumaliza. Sasa wewe mama yako
Lakini walipambania ndoto za mabinti zao.
wewe ukamaliza kusoma, lakini wewe hutaki kuamini kwamba wewe unataka ukate mzizi wa fitina nyumbani. Wewe ndio unachukua mimba hujaolewa. Uko skuli wewe ndio unachukua majukumu ya kufanya starehe. Serikali inakupa mkopo, kuliko useme wewe mkopo mimi nitakula 50 50, ngoja nizitume nyumbani mama apandishe kichumba pale, wala au upige hata simu kasema jamani mbuzi huko siku hizi ni bei nafuu, ninunulieni mbuzi mimi. Unaanza kufuga mbuzi wako nyumbani na mama naye anakuwa proud akienda kununua mbuzi. Hao mbuzi ni wanani? Hao mbuzi ni walela. Yuko chuo akasema nimnunulie mbuzi wake nimtunzie. Sasa wewe utapeleka habari mbaya tu kwa mamako. Mamako anapigiwa simu na watu, mwanao bwana tunaye sehemu fulani. Au mwanao bwana tumemwona katika ukumbi fulani wa starehe. Sasa mamako anajiuliza, sasa mimi na hili jembe la mkono kwa ajili yake huyu afanye haya?
Sasa na madam, kuna tabia miongoni mwa wanawake wanandoa tena kuwa na kauli kulishinda waume zao. Nasema hivyo, kuna mtu ambaye nilisoma naye juzi amenipigia simu, na hii utaniambia kwamba ina athari gani labda. Najua kabisa kwamba mumewe hana la kusema kwake, yaani mke anachokipanga ndicho
Hadi wewe rafiki unafahamu.
Nafahamu kwa sababu ni mtu na sifahamu kwamba yeye ameniambia, lakini nafahamu kwa sababu nimeona mazingira ambayo mume anakuwa hana sauti kwa mkewe, yaani mkewe anachokipanga hiyo ndio sheria.
Allahu Akbar.
Sasa juzi ananipigia simu ananiambia kwamba mtoto wa kike ambao ni mtoto wao ameacha shule. Ameacha shule tena amenipigia simu akaniambia nampeleka chuo. Nikamwambia yani mpaka hivi sasa umekuwa na mtoto wa kupeleka chuo? Hapana, sio kweli. Yule mtoto kama nimekosea atakuwa kidato cha pili ama cha tatu. Chuo vipi? Akaniambia mtoto anampeleka huko kwa sababu nikajua aina ya chuo ambacho anachoniambia.
Kati.
Unaona eh? Basi nikamwambia kwa nini? Akaniambia mtoto hana akili. Tena ni anasema, nikamwambia hana akili, kwa hiyo ameacha sekondari. Akaniambia ndio, kasoma kidato cha kwanza tu akaacha. Hana akili, hajarudi shuleni. Nikamwambia serikali ikija kuwatafuta watoto wao, maana mtoto unaweza ukasema ni wa kwako, lakini serikali ikija kuwatafuta watoto wao utawaambiaje?
Na wanawatafuta.
Wanawatafuta, unaona. Akaniambia kwamba nimekaa nimeshaongea na babake, yani yeye amekaa afu akamwambia babake, bwana huyu mtoto tumpeleke hivi.
Mwanamke huyo.
Lakini sikushangaa kwa sababu namjua yeye ndo mwenye sauti kuliko mzee mwenye boma. Nimekaa nikamshauri huyu tumpeleke huku, nikaambia wakimtafuta akasema kwani aliacha ni wa kwangu tu. Ni watoto wengi wa kike wameacha.
Wengine wameshaolewa, wengine wamefanya nini. Tena mimi nimejitahidi sana kumleta, kumpeleka huku. Nataka nijue madam kwamba serikali inawekeza kwa kiasi kikubwa, elimu ni bure hivi sasa, kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Serikali imeweka hivyo, lakini kuna wazazi ambao wanawakatisha watoto tamaa kwamba wewe huna akili, huna akili, ama mtoto akisema kwamba sitaki shule, ndio hivyo mzazi kachukua kama sheria. Nataka nijue wazazi kama hawa, kwanza mzazi unatakiwa umjengaje mtoto wako ambaye anajiona yeye hamudu masomo shuleni?
Unajua, nitasema kwa sababu watu wengine watakasirika tukisema haya maneno, lakini mimi sina jukumu la kumfurahisha mtu.
Ndio.
Sisi hatupendani. Sisi wenyewe tunachukiana.
Ndio.
Na sisi hatujawahi kuweka mifumo kwamba sisi tunataka kutengeneza mazingira ya watu wetu kwa haki ile ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, haki lillahi, kwamba mimi nataka kutengeneza mazingira.
Ndio.
Mfano nikimpeleka mtoto shule, sitengenezi legacy, nampeleka mtoto tu kama majukumu. Laiti kama ningekuwa nampeleka mtoto shule kama legacy kwamba huyu ni investment yangu, watu wasingefanya mchezo na shule. Wala watu tusingekuwa tunawapigia simu tuambie mbona mtoto hajafanya homework. Kwa sababu unachukua ni kama nini, huu ni uwekezaji wangu.
Ndio.
Kwa sababu mimi ili niweze kuharvest lazima ni invest.
Ndio.
Sawa. Kwa kama mimi huu uwekezaji wangu mimi siutilii maanani, nitapata hasara. Sasa wazazi wanaofikiria hivyo Tanzania ni 10 kwa 1. Wengi wanawapeleka watoto shule ni ada tu, yani kwamba si ni wajibu kupeleka, ikifika miaka 5 inabidi waanze kwenda zao chekechea, kwa hiyo hata wangu pia anaenda. Lakini ile kupeleka mtoto shule kwa lillahi kwamba nampeleka huyu mtoto aje kunifaa, aje kusimamia majukumu ya hii familia au aje kusimamia hii kampuni yangu, 10 kwa 1. Kwa sasa anapofika yule mtoto shuleni akasema kwamba mimi siwezi, sielewi shule, hawezi kumtafutia kipaumbele kingine kwamba okay, huelewi shule, haya nakupeleka sasa fundi stadi, nenda fundi stadi. Wengi. Alafu wengine wanakuwa hawaoni ule umuhimu wa elimu kwamba mimi mwenyewe sijasoma, haya basi kwanza hata hivyo nani kwa walishasoma na yaishi hivyo hivyo. Lakini kubwa kabisa ni roho mbaya. Yaani kuna baadhi tu ya wazazi yani wanaona kwamba hakuna haja ya huyu mtoto afanikiwe.
Mtoto wake.
Kabisa. Roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Hakuna haja afanikiwe. Si bora kajua kusoma na kuandika inatosha. Weje ulize kama sio roho mbaya ni nini? Sisi mfano sisi Waislamu tuko bilioni 2 hii dunia.
Ndio.
Lakini hata biashara hatuwezi kufanya pamoja. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kupendana. Naweza nikaingia mimi msikitini kwako kuswali, ukaniambia wewe huwezi kuswali msikiti.
Ndio.
Akawa anaonewa mwenzetu, wala hakuna hata mmoja atakayenyanyua mdomo. Wote tunaenda Maka hija, wote tunaenda Maka hija, wote tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu umra wengine. Lakini hatuwezi hata siku moja tukarudi hapa tukasema wewe una dagaa, unauza dagaa kwa 50,000, mimi na 50,000 tuchanganye tufanye biashara 100,000. Abadan. Kwa nini? Roho mbaya. Au kama una mtoto wa Muislamu mwenzako anaharibikiwa, huwezi hata siku moja kumfuata ukamhoji yule mtoto. Kwa nini? Si wangu. Sasa kama hivyo sasa hivi watoto wao karibia wote wameacha shule. Yeye kachukua wa kwake kampeleka ufundi stadi. Kwa nini hajatoa taarifa? Kwa nini tu tunakaa kwenye vikao tunasema mtoto fulani mbaya, mtoto maana akiacha shule mbona hatuende kutoa ripoti? Wajua huyu kaachishwa shule, kaozeshwa akiwa mdogo. Kwa nini hizi ripoti hizi kwa nini hazifiki dawati la jinsia? Kwa nini sisi tunawasema tu watoto, mtoto fulani muhuni, mtoto fulani anavaa nguo fupi, mtoto fulani sijui yuko. Kwa nini akiwa asiende kushtakiwa kwenye ngazi za kiserikali? Mtoto atafutwe, mtoto apewe haki yake. Kwa sababu katika zile haki za mtoto zile za anasema international Child right ya kwenda shule ni haki yake ya msingi, na kuhudumiwa ni haki yake ya msingi.
Mm. Ndio.
Kama mtoto hahudumiwi, wewe ndio unayemfanya mtoto akuhudumie wewe. Sisi tunatakiwa twende tukashtaki kwamba bwana, kwenye ile nyumba mtoto wa kike ndo anayehudumia nyumbani kwao. Lakini sisi tunamsengenya. Ni nini?
Mm.
Ni roho mbaya. Kwa sisi kazi yetu ni kukaa kusema, kusema, kusema. Hakuna mmoja anayechukua hatua.
Mm.
Hii ndio inayotuumiza sisi. Haya basi, hawa wengine labda ni wapagani. Unamkuta mtu ni Muislamu mwenzio, mnaswali msikiti mmoja, mwanae unamwona mtoto wa mwenzako, unamwona anakaribia kuziniwa, huende kuingilia kati.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu amesema nini? Kila mtu ni mchunga na ataulizwa walichokichunga.
Mm.
Hata wala huwezi kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu, oh, wajua nimewaona lakini mimi sina uhusiano nao wa karibu. Una haki ya kusema. Kwani hatibu wa Ijumaa ana uhusiano gani na wewe? Mbona anakuhusia? Mwingine hata hatibu hata anaweza kawa amesimama kwenye mimbari hata hatujui, wengine ni wageni mji huo ndo tumeingia, lakini akatuonya.
Mm. Kabisa.
Na si ajabu labda nafsi zetu zikarudi nyuma kwa sababu hatibu ametuonya.
Mm, amesema.
Sasa kwa nini wewe hata sina ujamaa naye? Nani amekwambia huyu ni jamaa mwenzio kwa kuumbwa? Wewe na yeye ni wanadamu.
Mm.
Kwa nini usiende kumuhusia mwenzio? Au ukamfuata ukamwambia bwana umekaa hapa lakini mwanao wa karibuni watamzini.
Mm.
Mimi nimekuja kukushtua kaka.
Mm.
Na mimi nimekupa mbinu hivi ili huyu mtoto tumuweze, mbinu hii hapa dili naye.
Mm.
Kwa nini usifanye hivi? Hayo ndio yanayotusibu sisi.
Mm. Hatari sana. Hatari sana. Kiukweli inaumiza sana.
Yaani tukikaa tunalaumu serikali, oh serikali, serikali, nyinyi wenyewe mwapendana nyinyi wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu serikali yenyewe ikiona nyinyi mwapendana nyinyi wenyewe ita sio na serikali. Watu wameandika, wamesema mambo ya uovu, serikali imewafuata mtandaoni.
Mm. Mm, kabisa.
Na nyinyi leo mkiwa mwapendana, mwaoneana huruma, serikali itawafuateni huko huko mnakopendana, ije iwasaidie.
Mm.
Kwa hiyo serikali pia ije kuleta hapa, jamani tunataka muungane ili tuwaletee msaada. Ha? Na si ajabu kuna wengine wamejiunga huko zamani, serikali inaenda kuwasaidia wao.
Mm. Mm.
Jiungeni, acheni kuacha kutopendana, pendaneni. Kila mtu achukie tabia ya mwenzie, asimchukie mwenzie.
Mm.
Chukia tu tabia ya fulani, lakini usimchukie fulani. Fulani ni mwenzio katika imani, ni mwenzio katika uumbwaji.
Mm. Unatuachaje?
Yaani tupendane. Na zile taarifa zetu tunazoongea umbea tuzipelekeni polisi. Hasasa kama watoto watadhurika, twendeni tukatoe taarifa. Na tuache kulaumu watu serikali kwamba haitufanyii. Sisi tujikusanye, tuite serikali isije tuifuate. Bwana yeye tumejikusanya, mbona hamuji? Tupeni taarifa, mbona hamuji kutusaidia? Sisi tumekaa tuwasubiri. Tena mkikaa kikundi mkawaita, watakuja mbio.
Mm.
Watakuja mbio ili waje kuongea na nyinyi, kama wana shida yao nao waje kuwaambieni. Lakini nyinyi hamuwaiti.
Mm.
Nyinyi mmegawanyika, mko mapande mapande kama half cake. Nani atawasaidieni?
Mm.
Kisha mmekaa mnasema oh, hawatujali. Sasa tuwajali, mko wangapi hapa? Karibu milioni 60.
Mm.
Tuwaite wapi sasa tuwajali? Nchi yenyewe na kilomita za mraba karibia milioni 1.
Mm.
Hatuweza sisi.
Ngumu sana.
Kwa hiyo ni mambo mengine ni sisi wenyewe tuchangia.
Mm.
Tupendaneni, tuwe na umoja sisi wenyewe, kisha tuwaite, na wasipokuja tuwaadhabishe, tuwaambie ehe, tunataka tuwakamate sasa leo. Mbona tumewaita hamjaja? Kwa sababu kama shule ni wito pia.
Mm.
Mbona wanaleta? Wanaleta madaftari, wanaleta walimu. Tukienda tukisema kuna mdhamini amekuja, tupeni idhini, wanatoa idhini. Kwa sababu tumejiunga tukatengeneza shule.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo kama watoto wetu hawasomeshwi, wanaachishwa shule, wanaolewa, twendeni tukatoe taarifa dawati ya jinsia. Wasipoleta msaada sasa ndo tunawafuata. Jamani nyie, mbona hamleti msaada, watoto wetu wazidi tu kuondoka? Lakini hamsemi.
Shukrani sana madam. Shukrani sana kwa kakangu Mr. EM kutoka Kange Mkurumuzi pale. Nimeona ujumbe wako kaka. Asante sana.
Asanteni sana kwa wote ambao mmetufuatilia katika siku hii ya leo. Muda sio rafiki tena katika kipindi cha Mseto Jumatatu hii ya leo ya April 28, 2025. Kesho tutakuwa na watu wa mahakama kuu kanda ya Tanga. Watakuwepo hapa kwa ajili ya kutupa katika yale ambao wametuandalia kama elimu kwetu sisi. Kwa hiyo usikose kutufuatilia. Kumbuke panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Alhamis Mei Mosi tutakuwa naye hapa kakangu Muhammad Mwaruhunga kuja kuyaongea mengi kabisa kuhusiana na vyama vya wafanyakazi juu ya haki zao na mambo mengine kama haya. Usikose tu ukawa unahadithiwa hadithiwa, utakuja kuyapata mengi kabisa kwa kina.
Hivi kuna chama cha wanasaikolojia jamani tu
Chama cha wanasaikolojia
wanisaidie, nina shida jamani.
Una shida madam, wewe ongelea hapo unaona?
Wanasaikolojia jamani, mna chama? Mna shida.
Una shida ya kisaikolojia ama una shida ya nini?
Mna shida ya material.
Ah, ya material, okay.
Chama cha wanasaikolojia jamani, hebu nitafuteni nawaomba.
Material. Yeah, wanasaikolojia wote popote pale walipo.
Chama cha walimu nitapata tabu. Sitopata leo.
Hutopata leo. Itabidi niongee na wewe nyuma ya mic niweze kujua kwa nini unasema hutopata leo.
Kweli. Yaani tuko wengi wenye shida kama yangu huko kwa walimu. Kwa bora nitafute wanasaikolojia, angalau shida labda itakuwa yangu tu, wanisaidie.
Wanasaikolojia mko wachache.
Nitafuteni ndugu zangu nawaomba.
Asante sana madam. Nikutakie sherehe hivi ni maadhimisho mema.
Ni maadhimisho ya sherehe za wafanyakazi.
Maadhimisho ya wafanyakazi duniani. Ni kakidunia ile.
Si tutapewa hela maskini.
Nasikiaga tu nyongeza mishahara mara hii.
Watapewa madaraja nini?
Madaraja yale.
Wakipata nasi tumepata. So watakuwa wanakuja dukani kwetu kununua.
Kabisa kabisa. Na ukikuta risala inasomwa ile pendezo, afu kale kampango ketu kale. Kale kimya kimya.
Lakini marai wameahidiwa watapewa, sio? So watapewa marai.
Bila shaka. Bila shaka.
Wapewe maskini.
We kama hujapewa kwa matatizo yako, lakini vitu vinatoka. Na nakumbuka Dr. Samia alisema kwamba hawataki kutangaza sana, maana ukitangaza kuna ndugu huko wanawasumbua sana watu.
Watangaze.
Taratibu.
Watangaze tu, mimi kaka zangu lazima wanipe, siwezi kukubali.
Hata kutangaza nasikia bwana anasema kabisa mmeongezewa. Rais kasema.
Yaani mimi nikisikia hata kwa mbali watanikoma, naanza hiyo simu usiku. Kaka zangu nitumieni. Madaraja hayo msingi afika kama si mimi.
Ndio. Shukrani sana madam, kila la kheri. Msikilizaji, muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuitegea sikio 9.5. Hussein Abubakar Mwenyumbwe na Suleiman bin